Asifiwe sana. Asifiwe Yesu. Mko tayari kwa ajili ya siku ya leo? Yes. Tumefurahi kuwaona tena Arusha. Huwa mnaandika andika Arusha jamani, Arusha jamani, tumekuja. Amen. Haleluya. Na leo kuna pakeji yako kubwa sana. Fungua moyo wako, inua imani yako, kuwa na utayari wa kupokea kile ambacho umeandaliwa siku ya leo. Haleluya. Tunaenda kuingia kwenye kipindi cha neno. Andaa sehemu yako ya kuandika, andaa Biblia yako, lakini zaidi sana andaa moyo wako. Kile unachoandika kama hakiko kwenye moyo ni kazi bure. Kile unachofundishwa unatakiwa ukitekeleze. Na mara nyingi huwa tunawaambia neno huwa linakuja kwa majira. Maana yake nini? Kama umepata neema ya kusikia neno leo, ni maana yake kwamba Mungu anataka ulifanyie kazi mara baada ya kulisikia. Ndio maana hujalisikia jana wala juzi, na ndio maana haujalisikia kesho wala kesho kutwa, umesikia leo. Amen. Kwa hiyo fungua moyo wako kupokea neno ambalo ameliachilia kwa ajili yako siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kataa usingizi, kataa mawazo ya kwanza nyumbani. Mwingine yamkini umetoka nyumbani haujui utakula nini leo. Kataa hayo mawazo, concentrate kwenye neno. Amen. Amina. Basi kabla ya kuanza neno, tutaenda kuomba kwa ajili ya neno, ili kile ambacho kimeachiliwa kwa ajili yako siku ya leo ukapate kukipokea. Unaweza ukainamisha kichwa chako chini, tuombe kwa pamoja. Wewe jiombee na sisi tunaomba kwa ajili yako. Amen.
Tuombe. Ramasheketela mandorobosia. Ripo shendelia mandara babasia. Repakato shendelia babasia. Oria mashendelia poposika. Riko kosika rapokosia.
Jesus.
Oria mashendelia mandara posia.
Yes, Lord.
Iko ya mandara kokosika rababasika.
Jina la Yesu.
Ripakatora katosha katosia.
Katika jina la Yesu.
Iko kosika rapapasika.
Yes.
Makatora mandelia basia.
Ndio Bwana.
Indoria beshendelia papasia.
Jina la Yesu.
Ripakatoro bosaka repasaka.
Yes, Lord.
Yakarama shendere bobosia.
Ndio Bwana.
Indoria mashendelia papasia. Repakatara pakato. Yakatosika rabosaka. Iko ramashende babasia. Repakatora mandaria babasia.
Asante.
Thank you Jesus.
Thank you, Father.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Hivi hawa ni Waarusha wanajitaga Arachuga wazungu. Huko mtu hata akisoma shule ya kawaida anaongea Kiingereza huko Arusha. Haleluya. Sasa makofi yanatoka wapi? Maana hiyo Kiingereza sio kawaida, yaani unasoma shule ya kawaida alafu unaongea Kiingereza. Umekijuaje juaje? Haleluya. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Bado kuna wengine wanashangaa, yaani wanajiuliza nampigiaje huyu Yesu makofi mimi? Haleluya. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa kuwa mahali hapa. Wangapi wamesafiri kutoka mikoa mbalimbali nje ya Arusha? Kuna waliosafiri? Wow.
Nyosha mkono wako juu tukuone. Kazi yako ni njema sana. Wow.
Nyosha kabisa. Mtoka wapi? Simiyu? Singida? Singida? Ina Immaculata. Haleluya. Wow, tumefurahi. Tunaona kuna wina Lilian kule. Wina Jeni. Wow, Mungu awabariki kwa kumtafuta Yesu kwa nguvu zote. Na kuna dada pale
Umetoka wapi wewe na Lilian? Wapi?
Kibondo.
Kigoma.
Wow, pigie makofi Yesu.
Wow.
Wina Jeni, unatoka wapi na wewe? Dar es Salaam.
Wow.
Wow, piga makofi kwa Yesu. Dada pale unatoka wapi? Moshi. Wow, mpigie Yesu makofi. Watu wanamtafuta Yesu kweli kweli. Alafu wenyewe wa Arusha hamtaki kupiga makofi. Yaani kwa sababu mmefuatwa ndio ampigie Yesu makofi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuna furaha na amani kuwa mahali hapa. Na tunaamini kila mmoja aliyefika mahali hapa ana furaha na amani. Unapokuwa kwa Yesu, tengeneza mazingira ya nafsi yako kuwa na amani. Haleluya.
Hauwezi kuingia kwenye maombi kama moyo wako hauna amani, hautafanya maombi ya kweli. Hapo utakuwa unajidanganya. Lazima utafute kwanza amani ya moyo ili ufanye ibada inayoleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Amina. Tunamshukuru Mungu kwa kuwepo mahali hapa, na siku ya leo neno letu lina kichwa kinasema kujazwa Roho Mtakatifu ili kuongozwa naye katika maisha yetu. Kujazwa Roho Mtakatifu ili kuongozwa naye katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kujazwa Roho Mtakatifu ili kuongozwa naye katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno zuri sana ambalo Mungu ameliachia kwa ajili yako. Kuna watu wengi wanatembea wakisema wanamfahamu Roho Mtakatifu au wamejazwa nguvu ili hali hawajajazwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapolipitia neno hili tutaenda nalo mpaka siku ya kesho. Haleluya. Yaani tuhakikishe tumejazwa na kujazwa kweli kweli. Tunapoondoka mahali hapa tuna uhakika Roho Mtakatifu amefurika kuanzia kila kitu ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tumeomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu hapa. Na namshukuru Mungu, kabla hichi kitu hakijatokea, Roho Mtakatifu alinipitisha kwenye darasa kidogo la kuomba kwa ajili ya watu wengine. Haleluya. Sasa ilipokuja kusema tutaomba kwa ajili ya mtumishi wa Mungu, kwa hiyo sikuwa na maswali sana kusema kwa hiyo mimi mbona siombewi? Haleluya. Na mimi nataka nikwambie kuna umuhimu mzuri sana wa kuomba kwa ajili ya watu wengine. Kuna majibu mazito sana pale unapoomba kwa ajili ya watu wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuna namna ambayo Mungu anatenda kwa wewe unayeomba kwa ajili ya yule unayemwombea kuliko hata yule ambaye unayemwombea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mara nyingi hilo hatulifahamu. Tumejaza ubinafsi ndani yetu. Kwa hiyo tunapaswa kubadilika. Unaposikia omba kwa ajili ya kitu fulani, omba kwa moyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kujazwa Roho Mtakatifu ili kuongozwa naye katika maisha yetu. Kujazwa Roho Mtakatifu ili kuongozwa naye katika maisha yetu. Yohana sura ya 16 mstari wa 12 mpaka wa 13. Yohana sura ya 16 mstari wa 12 mpaka wa 13. Remasheketera manda ya basia. Iko sika rabo sika repa sika. Matarabo sheketera manda raposia. Oria mashende ya kokosia. Makatese karapasa karamando robosia. Ndoria mashende ya babasika. Ikotosi karaposia. Lepakatosha ndaria manda rabasia. Pariamando rokoko sika rabasika. Indoria mashende ya manda rabosia. Repakatosia. Repakatosia. Robosheketera manda ya pasi. Thank you Jesus. Yohana 16 mstari wa 12 mpaka 13 unasema, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Huyu ni Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia. Ina maana Yesu aliondoka ana vitu vingi hajaachia. Haleluya. Kuna mambo mengi ambayo Yesu aliondoka hajayaachilia. Sisi watumishi ambao leo tunamjua Mungu, naposema watumishi simaanishi wale wanaosimama madhabahuni. Wewe ambao leo umekaa mahali hapo na umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe ni mtumishi wa Mungu. Haijalishi unafanya kazi sehemu gani. Haleluya. Ni lazima tujue hivi vitu ambavyo Yesu aliondoka hajafanya nini? Hajaviachia.
Anasema hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Kwa hiyo kuna mengi alikuwa nayo, lakini aliona kwa muda ule hawakuwa na uwezo wa kuyastahimili. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini yeye atakapokuja, mstari wa 13, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana atanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho wa kweli, Roho Mtakatifu, Roho wa Kristo. Haleluya. Huyo ndiye anayetupa habari hizi ambazo Yesu aliondoka bila kutuachia. Ni lazima tumjue yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana kichwa kinasema kujazwa Roho Mtakatifu. Sio unajazwa utembee tu, unajazwa ili ufunuliwe yaliyofichika. Haleluya. Unajazwa ili uelewe ulimwengu wa roho ukoje. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajazwa ili utembee kama shuhuda wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili kujua hivi vyote ni lazima umjue huyu Roho Mtakatifu. Ni lazima muwe karibu naye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nimekupa huo mstari ili uelewe. Kumbe Yesu wakati anaondoka kulikuwa kuna vingi ambavyo alipaswa kutuambia, lakini hatukuwa na stamina. Yaani wale wanafunzi walikuwa hawana stamina wa kuweza kuyabeba yale aliyokuwa nayo. Ina maana mpaka Roho Mtakatifu aliposhuka ndivyo sasa wakaweza kupata uwezo wa kufanya nini? Kuyabeba. Ina maana Roho Mtakatifu alipoachiliwa na sisi sasa tuna uwezo wa kuyajua yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ukikutana na mtu mwingine anakwambia, yaani wewe unajifanya Petro, yaani Petro, yaani wewe unajiona karibia mbingu, yaani wewe hapa na hapa mtakuwa na Petro hapa na hapa. Mwambie inawezekana nikamzidi hata Petro. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na sio kujivuna, ni kwa sababu umeamua kumtafuta Roho wa kweli. Umeamua kujenga ushirika na Roho wa kweli. Yaani usione kwamba Petro yeye alifanya kazi, mimi sidhani kama nitamfikia. Haleluya. Una uwezo wa kumfikia na zaidi, kwa sababu Yesu yeye mwenyewe amesema tuna uwezo wa kufanya zaidi ya yale aliyoyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka nikwambie, Roho Mtakatifu ni kila kitu katika maisha yako. Yaani leo unahangaika, kuna vitu ambavyo vimepunguka kwa sababu humjui Roho Mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu asingekuwepo, kusingekuwa na uumbaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu asingekuwepo, kusingekuwa na uumbaji. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao wanatufuatilia kutoka Arusha, labda niseme kidogo, usikae mkao wa kufundishwa fundishwa. Haleluya. Usikae, yani I'm not a teacher by calling. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna ambayo wengine bado wananistadi, yani waelewe hiki ni kitu gani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu Roho Mtakatifu katupia humu ndani vingi kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe kazi yako ni kuvidaka ili vijengeke. Usitoke tu kapa unamtafakari huyu hivi ni nani huyu. Wewe unatakiwa kudaka yale ambayo Roho wa Bwana anayaachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kwamba Roho Mtakatifu asingekuwepo, kusingekuwa na uumbaji. Haleluya. Ukifungua Ayubu sura ya 33 mstari wa 4 unasema, Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi unipa uhai. Haleluya. Roho ya Mungu imeniumba na pumzi za Mwenyezi unipa uhai. Kwa hiyo Roho wa Bwana ndiye aliyefanya uumbaji. Kila kitu kimeumbwa na nani? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Biblia kuanzia kule mwanzo utaona Roho Mtakatifu ambapo amekuwa mfanyakazi katika kila kitu. Haleluya. Roho Mtakatifu ndio mtendaji. Na hichi kitu ndio unapaswa kukijua katika maisha yako. Kwa sababu kuna watu ambao yaani wanaenda kanisani lakini Roho Mtakatifu amemweka pembeni kwa sababu hawamjui.
Haleluya. Kusingekuwa na Roho Mtakatifu leo kusingekuwepo na Biblia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma Biblia utaona zile quotes nyingi, unaona kwamba mistari yote mtu kama Yeremia atakwambia Roho wa Bwana alisema hiki na hiki, Roho wa Bwana akafanya hiki na hiki, hiki nimefunuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Biblia huu ni ufunuo ambao umetoka kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ukifungua Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21 unasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya wanadamu, bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Kusinge kuwepo na Roho Mtakatifu leo tusingekuwa na Biblia. Kila kilichoandikwa ndani ya Biblia kimetoka kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunapaswa kulijua neno, maana neno limejaa ufunuo utokao kwake Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hizi nataka nikupe hint ili uweze kuelewa umuhimu wa kumfahamu Roho Mtakatifu au umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Usipokuwa na Roho Mtakatifu, kusingekuwepo na Roho Mtakatifu leo kusingekuwa na kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya 14 mstari wa 26 unasema, lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ndiye anayetushuhudia sisi habari ya wokovu. Hakuna anayeokoka pasipo Roho wa Bwana kumshuhudia. Ndio maana tunaita neema, kwa sababu wengine bado hawajafunguka mioyo yao kumkaribisha huyu Roho Mtakatifu aweze kusema nao, aweze kuwatouch au aweze kumkubali pale anapozungumza nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunapofundishwa tunaelewa kupitia nani? Roho Mtakatifu ndio anakupa kuelewa neno la Mungu. Ndio maana mwingine unasikia anakuambia mimi nikisoma Biblia naona kama gazeti. Huyu bado hajamjua Roho Mtakatifu ili aweze kumfunulia hichi kichwa pale anaposoma ajue anachokisoma ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana tunakwambia ni lazima umtake Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndio kila kitu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kusingekuwa na Roho Mtakatifu leo kusingekuwa na habari njema. Tusingekuwa na habari njema. Ukifungua Korinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17 unasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Mstari wa 18 unasema, lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji tukirudisha utukufu wa Bwana kama vile katika kioo tunabadilisha tufanane na mfano huo huo toka utukufu hata utukufu, kama vile kwa utukufu utakuwa kwa Bwana aliye Roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Leo watumishi wa Mungu wana uwezo wa kuhubiri habari njema kwa sababu wameamua kujifunua, kuamua kusalenda, kuamua kuitiisha miili yao na kumwachilia Roho Mtakatifu aweze kuwafunulia, ili wanapoinena wasinene kwa akili zao, bali wanene kile Roho wa Bwana anataka wanene, na watu wa Mungu waweze kufunguliwa. Unaponena kitu cha kwako hautaweza kumfungua mtu, lakini unaponena jambo kutoka kwa Roho Mtakatifu, yani Roho Bwana unapomruhusu aseme ndani yako, ndipo mtu wa Mungu anapoweza kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuhubiri kwa akili zetu, tunahubiri kwa sababu ya mafunuo ambayo tunayapata kutoka kwa Bwana. Haleluya. Tunahubiri kwa sababu ya kile ambacho Roho wa Bwana amekifunua ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ya yale mafundisho ambayo ameachilia.
Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana pasipokuwa na Roho Mtakatifu. Asingekuwepo Roho Mtakatifu leo tusingekuwa na miujiza, kusingekuwa na vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hicho kitu unachokipitia, Roho Mtakatifu ana uwezo wa kukuhakikishia kikaweza kuondoka, lakini mpaka uwe na ukaribu na yeye, mpaka uwe na ushirika na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa sababu watu wengi huwa wanahisi tu kwamba kwa sababu nimeokoka, nampenda Yesu, maisha yangu sasa hivi yako vizuri na amani, lakini hawashughuliki na kumjua huyu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo inawezekana umemkubali Yesu, lakini umeamua tu kukaa hapo hapo, yaani kutoamua kumtafuta Roho wa Bwana aweze kufanya kazi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tunapozidi kuendelea utaona umuhimu wa kuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni nafsi kwenye uungu. Kama alivyo Mungu Baba, kama alivyo Mungu Mwana, Roho Mtakatifu ni nafsi kwenye uungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kwenye nafsi sasa nataka nianze na upande wako wewe kwanza, ili uweze kujua nafsi ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanadamu kwa haraka haraka ameumbwa na sehemu mbili, ana utu wa nje na ana utu wa ndani. Haleluya. Wewe leo una utu wa nje na utu wa ndani, lakini huu mwili sio kitu pasipo kuwepo na nafsi na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Pasipo kuwepo na nafsi na roho, huu mwili sio kitu. Kwa hiyo anayefanya kazi kwako sio mwili, ni kile kitu chako cha ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapaswa kujua hata tunapokuwa tunafanya mambo yoyote, hatupaswi kuachia mwili ndio control, bali yule mtu wa ndani ndiye anayepaswa kucontrol maisha yetu. Lakini tunapaswa kujua huyu mtu wa ndani anapaswa kucontrol maisha yetu kwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifungua Mwanzo sura 2 mstari wa 7 unasema Bwana Mungu akamfanyia mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno linasema Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi. Yaani yule mtu ametengenezwa kwa mavumbi ya ardhi. Ina maana huu mwili ni udongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki kung'ang'ana hapa. Nataka nikupeleke ili tuende kwenye lengo la somo. Nataka nikueleze tu haraka haraka juu ya nafsi ili uweze kuelewa. Akampulizia puani pumzi ya uhai. Haleluya. Akapulizia nini? Ule udongo. Yule mtu aliyekuwa ameumba alikuwa ni udongo umetoka kwenye ardhi. Akampulizia puani. Haleluya. Pumzi ya uhai. Ile pumzi aliyopuliza ni roho. Haleluya. Uhai. Nasema pumzi ya uhai, roho ya uhai. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule mtu akawa nafsi hai. Baada ya kupuliziwa ile pumzi, yule mtu akawa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakati amekaa pale hajapuliziwa pumzi, alikuwa ni mwili tu. Haleluya. Kwa baada ya kupuliziwa ile roho ya uhai, yule mtu ndo akajitambua sasa, akawa nafsi hai. Kinachofanya kazi ndani yako, kinachofanya kazi kwenye maisha yako ni ile nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mwili. Ndio maana tunaambiwa tuitishe mwili yetu isitucontrol. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Bali ile roho na nafsi ndio iweze kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mtu wa ndani, mtu wa ndani.
Huyu ndio tunapaswa kudili naye. Na hili ndio huwa ni tatizo hata pale unapokuta marafiki au mtu mnajuana au mtu ana shida fulani. Hili ni tatizo ambalo shetani anacheza na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani tunaangaliana kwa namna ya nje, hatutazamani kwa namna ya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Unaweza kumwona huyu mtu leo anaweza kuwa ni rafiki yako au wewe una rafiki yako, pengine kesho mkavurugana wewe na rafiki yako. Haleluya. Unachodili nacho ni kile cha nje kilicho ambacho reaction ya nje iliyotokea. Haudili na nafsi ya yule mtu kujua kwamba pengine kuna jambo liko ndani ya huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuna kazi ya kudili na reaction za nje badala ya kudili na vitu vya ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tukidili na vitu vya ndani, maisha yetu yatatusaidia sana. Haleluya. Haleluya. Kama kuna mtu mmekosana naye au kuna mtu tena wapo singles mnakosana kwenye mahusiano na watu wengi sana na nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Umemkamata humu ndani ya moyo, inawezekana hata miaka na miaka. Alafu ukikutana naye, yani wewe bado unakumbuka kile kitu cha nje kilichoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Wewe unachotakiwa ni kujua inawezekana kuna jambo linamsumbua ndani yake huyu mtu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usimjaji kwa kile anachokifanya kwa nje. It's better umuombee afu let him or her go. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ukiendelea kumshikilia bado unadili na vitu vya nje, na wewe mwenyewe itakuwa ngumu kwako kuendelea kwenye maisha yako. Hautaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautaendelea. Kwa hiyo lazima ifike hatua ujue utu wako wa ndani, lakini pia ujue kuwasoma watu kwa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoingia kuomba, usiombe kwa ajili ya kile kitu cha nje. Haleluya. Omba kwa ajili ya yale mambo ambayo yanasumbua ndani yako. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho au maisha yetu ya rohoni, maisha yetu haya tunayoishi watu wa Mungu, vitu vyote vinaanzia rohoni, alafu vinakuja vinadhihirika mwilini. Hauwi maskini kabla maskini haujaanzia rohoni. Yaani kuna namna huko maskini unaanzia huko rohoni. Haleluya. Inawezekana wewe mwenyewe unajitamkiaga tu huko ndani. Yaani ndio hivi hivi, yani kapuku mimi. Maisha yangu yalishaga kwa hivi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lile neno unalolitamka linachukuliwa, linaenda linaumbiwa, alafu linaletwa sasa kuja kudhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Unakuja kuwa maskini kapuku. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ukikaa mwenyewe kuna muda unaweza ukaa tu yaani kabla hujatamka neno kuna kitu tayari ndani yako. Lile neno halitoki tu hivi. Yaani kuna muda yani unasema yani mawazo, kuna mawazo yamepita. Sio mawazo, mtu wa ndani. Haleluya. Mtu wa ndani anakuwa ndo anafanya kazi. Au usiku umelala, unaupumzisha mwili wako, hii nafsi inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujawahi kuwa katika hali hiyo? Umelala hapo ukiamka asubuhi unasema, yaani nimelala lakini usiku nilikuwa najiona kama nashughulika kweli kweli. Sasa anashughulikaje huyu mtu wa ndani? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa kuna namna ambayo tunapaswa kujitambua sisi wenyewe kwanza. Ndio maana unaweza ukasikia mtu anakuambia ninafunga kwa ajili ya nafsi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anapofunga kwa ajili ya nafsi ina maana anataka kuutiisha mwili wake nafsi iweze kufanya nini? Ku take control. Ameshaona kabisa yaani nafsi imefunikwa, haifanyi kazi. Mwili ndio unachukua nafasi. Unatamani kwenda sehemu fulani, unatamani kile unachokiona haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu asifiwe sana. Kwa kuna umuhimu wa kuomba kwa ajili ya nafsi zetu. Na ndio maana neno la Mungu linasema kwenye Wathesalonike wa pili mstari wa pili 13. Wathesalonike wa kwanza mstari wa sura ya 5 mstari wa 23. Inasema Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa nanyi nafsi zenu. Nanyi nafsi zenu awatakase nanyi nafsi zenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe nafsi zinapaswa kutakaswa. Kwa hiyo nafsi na zenyewe huwa zinaweza kuchafuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna ambayo nafsi unaweza kuichafua nafsi yako. Unapoichafua nafsi yako ndio pale ambapo inafika sasa hatua mwili ndio unachukua nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana anasema awatakase kabisa nanyi nafsi zenu, lakini anaendelea na roho zenu na miili yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa nataka tu nikwambia kwamba Roho Mtakatifu ni nafsi. Ni nafsi ambayo ana uwezo wa kuchunguza, ana uwezo wa kufikiri. Haleluya. Yaani kama vile nafsi yako ilivyo na uwezo wa kuchunguza, ilivyo na uwezo wa kufikiri, ndivyo alivyo Roho Mtakatifu. Ni nafsi katika uungu. Ina uwezo wa kuchunguza, ana uwezo wa kufikiri. Haleluya. Warumi sura ya 8 mstari wa 27. Nenda kasome Warumi sura ya 8 mstari wa 27 au Zaburi sura ya 139 mstari wa kwanza. Muda umeenda nataja hizi kwa haraka haraka. Lakini Roho Mtakatifu ana uwezo wa kuchunguza au kufikiri. Haleluya. Sasa kama ana uwezo wa kuchunguza au kufikiri, Roho Mtakatifu si kitu kitu tu. Haleluya. Hii ni nafsi. Roho Mtakatifu ana hisia. Ana hisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ana feel. Ninaposema ana hisia, ina maana nafsi ina uwezo wa kuwa na ina hisia nafsi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu jifanye hivi, jikoe. Fanya tu. Kwa nguvu, kwa nguvu fanya. Umesikia? Fanya tena kwa nguvu. Umesikia? Haleluya. Hapo umesikia kuna nini? Kuna maumivu eh? Kuna vitu maumivu kadogo. Yaani kama umechapwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Tusiconcentrate na mvua inaisha hii. Tuendelee kusikiliza neno. Yaani hapa ulipofanya hivi, huu ni mwili. Mwili unasikia maumivu. Nafsi yako inasikia maumivu kwa namna gani? Kuna muda wewe mwenyewe unaweza ukaamka katika hali ambayo unasema, yaani leo ninaamka moyo wangu nasikia hauna amani, hata sijui ni kwa sababu gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakijawahi kukutokea hicho? Nasema kuna muda unaweza ukaamka au unaweza ukakaa ukashangaa huku ndani mwako unasikia kukosa amani. Haleluya. Hayo sio maumivu kama ulioyapiga hapa. Hayasikii, yani hauwezi kumwambia mtu yani hapa hivi naumia, ni kitu cha ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni nafsi huku ndani ndio inayoumia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana inahisi. Haleluya. Au unaweza ukaamka siku una amani ambayo hata ukimwelezea mtu, yaani hauwezi kumwambia mtu yaani hapa nasikia amani hapa. Haleluya. Huku ndani ndiko kunakosikia amani. Sisi tunaweza tukakuona tu unacheka, lakini cheka yako haitupi bado maelezo ya ndani kile unachokisikia. Yaani ndio maana katika sehemu unasikia mtu anakuambia, yaani natamani nifungue hapa upasikie palipo. Hata ukifungua sita bado hatutapaona. Haleluya. Kwa sababu ni kitu cha ndani, ni utu wako wa ndani ndio unaosikia hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni nafsi. Ndivyo alivyo Roho Mtakatifu, haonekani lakini ana hisia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ndio maana kule kwenye Mwanzo 2:7 tunaona pale Mungu anampulizia mtu pumzi. Haleluya. Yaani anafanya Sio kitu, ile ni haleluya. Lakini ile iliyopulizwa ndio roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haionekani, lakini imeingia ndani ya mtu na kutengeneza kuwa huyu mtu kuwa nafsi hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu haonekani, lakini matendo yake yanadhihirika. Matendo yake yanaonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nafsi, anaishia. Ukisoma Warumi sura ya 15 mstari wa 30 unasema, kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho, hata mkapata kutii na kunyunyuziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezwe kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kama vile Mungu Baba alivyotangulia kuwajua katika kutakaswa na Roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hata mkapata kutii na kunyunyiziwa damu ya Yesu Kristo, neema na amani na ziongezwe kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anaposema kutakaswa na Roho, ina maana huyu ni Roho Mtakatifu ndiye anayefanya hichi kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ana utashi. Hapo kwenye hisia unaweza kuandika na Petro wa kwanza 1:2. Roho Mtakatifu ana utashi. Andika Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 11. Utashi uko kwa upana, yaani ana uelewa wa kila kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama ana uelewa wa kila kitu, je, hichi ni kitu tu au ni nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama ana uelewa wa kila kitu, ana utashi. Tunaposema huyu mtu ana utashi, ina maana ni ana ujuzi, anaelewa mambo fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba mconcentrate huko. Bwana Nixon, fanya haraka. Fanya haraka. Haleluya. Roho Mtakatifu ni Mungu. Lazima tuhakikishe tunamjua. Anatuelewesha ulimwengu wa leo ukoje, anatuelewesha tunaendaje endaje. Hata utoaji wetu wa sadaka sio kwa sababu tu ni tunatoa ili Mungu atupe. Lazima Roho Mtakatifu akuongoze hata katika utoaji wako wa sadaka ili uweze kuleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna ambayo tunamuona Roho Mtakatifu kama ni kitu ambacho sio cha muhimu sana. Hakwambia mkaribishe Roho Mtakatifu, unaona kama okay, Roho Mtakatifu karibu. Karibu Roho Mtakatifu. Tawala Roho Mtakatifu, sasa tawala. Lakini huku ndani mwako hata sio kwamba unamaanisha. Ndio maana nikakwambia mtu ni nafsi. Haleluya. Nafsi yako ndio inatakiwa imaanishe, sio kitu unachotamka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nikakwambia huwezi kufanya ibada huku hauna amani. Unasema nenda mbele za Mungu au unataka kuonyesha umati wa watu kwamba unafanya ibada. Lakini sio wewe unayefanya ibada, anayefanya ibada ni yule mtu wako wa ndani. Haleluya. Tunaweza tukasikia unatamka hapa, Baba katika jina la Yesu, lakini mtu wa ndani humu kuna hasira inawaka huku. Haleluya. Hiki ndicho kinachoangaliwa huku. Mungu akiangalia anaona hamna hapo mtu anayeomba, hayupo. Haleluya. Hayupo anayeomba. Kwa hiyo lazima kwanza kuelewa utu wetu wa ndani ukoje, ili unapofanya hata ibada kuanzia huku ndani huku kuwe kuna amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapomchukulia Roho Mtakatifu, tusimchukulie kwa udogo udogo. Tusimchukulie kwa namna ya kawaida. Haleluya. Wakati naanza utumishi, mimi nilikuwa sijui habari za Roho Mtakatifu, nilikuwa sijui habari za Mungu, sijui habari, yani I was there, nilikuwa niko maisha yangu ya ajabu ajabu kule kabisa. Haleluya. Wale ambao wananifahamu mnanielewa vizuri, si ndio? Tunaelewa. Nilikuwa navuta zangu bangi kule, kunywa pombe, tunakutana na watu wa chuga, kwambia kitu cha chuga mwanangu, chuga hiki kikali kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa utamjua Roho Mtakatifu saa ngapi? Unapiga kitu cha chuga, utamjua Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu nilikuwa naenda kanisani mara moja moja Jumapili.
Naenda kanisani. Neema tu ya Mungu inanivuta vuta. Nikirudi chuo ananiambia, wewe uko umeenda kanisani? Kabisa wewe. Wewe? Naambia ni mimi, nimeenda kanisani. Wakiita watu wa kuokoka na mimi naenda naokoka. Lakini nilichokuja kuelewa ni kwamba kumbe nilikuwa naokoka mwili. Haleluya. Kwa sababu nilikuwa naenda na ongoza sala toba, simaanishi. Ndio maana nakwambia mtu wa ndani ndio anapaswa kumaanisha. Yaani unapokuja kusimama kuongoza toba, maanisha from inside. Kwa kuongoza hizi sala toba nimeshaongozwa mno, yani naenda pale mbele na yani ukiokoka maisha yanaenda vizuri, yani na mimi naenda. Na nyosha mkono, wanaongoza sala toba, sema sijui nini. Yesu sijui dhambi zangu kuanzia leo zimeisha, sijui nini. Naondoka. Naambia wewe nimeokoka. Yaani usiniambie nimeokoka kanisani leo. Alafu nafika dukani. Oya, nipe hapo kitu cha moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndio kuokoka gani? Roho Mtakatifu ataingia saa ngapi? Haleluya. Kumbe nilikuwa simaanishi from inside. Tunaelewana watu wa Mungu? Tunapaswa kuelewa hichi kitu. Yaani tunaposema mimi nampenda Mungu, natamani sana Mungu afanye kazi kwenye maisha yangu, natamani sana kumtumikia Mungu, ni lazima ifike hatua utu huyu wa mtu wako ndani amaanishe, akubaliane. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ambayo mtumishi amekuja Mwanza, siku ile ndio niliokoka kwa kumaanisha. Haleluya. Kwa sababu ile hatua nimetoka pale, mtu wangu wa ndani nilisikia amani sana, mpaka nikawa najiona nimenapaa. Huyo ndio Roho Mtakatifu sasa ameingia tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa kuna namna tunasema tumeokoka, kumbe hatukuwa tunamaanisha juu ya kile tulichokuwa tunakisema. Kwa sababu si yule mtu wa ndani aliyekuwa anazungumza, bali ni miili yetu tu ndio ilikuwa inatupeleka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoamua kuokoka, okoka kwa kumaanisha from inside. Sasa baada ya pale ndipo nikaamua kuachana na kila kitu. Naongea na vijana, hisia zinakuja, lakini unatiisha pa, wewe tulia, kaa pembeni, ninamtazama Kristo. Haunijui, sikujui, kaa pembeni. Anayenijua mimi ni Yesu. Huyu ndio nitapambana naye, nitaishi naye, nitakufa naye, haijalishi changamoto ya aina gani, nikawe nifanyeje na Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana tunaelewana? Kwa sababu vijana ndio wanalalamika. Vijana wengi utasikia, yani kabisa ni kweli hali imeisha, yani imekaribia, yani imefika hapa shingoni. Kwa hiyo nikajikuta tu nimejisqueeze squeeze, nimejisqueeze squeeze, mara nikaingia. Sijakaa vizuri kitandani. Yakatokea kutokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa kabla hujajisqueeze squeeze pale, ndipo ambapo unatakiwa kuiambia nafsi yako ya ndani, hauendi popote. Haleluya. Hakuna kwenda popote. Haleluya. Yaani kama nilivyokuambia, kuna namna ambayo unaanza kujitamkia. Unapojitamkia ujasiri ndivyo unapokujaa ujasiri. Kwa unapojitamkia huu mguu haukanyagi kwenye dhambi. Nimesema hauendi kwenye dhambi. Hauendi huko. Pambana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hataenda. Unarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ndivyo ilivyo. Na Roho Mtakatifu anakuwa pale kukusaidia. Haleluya. Haleluya. Roho Mtakatifu ni kila kitu kwenye maisha yetu. Nilikuwa nasimulia kuhusiana na utumishi akati naanza utumishi. Nilikuwa simjui Roho Mtakatifu. Ile baada ya kuokoka ndio nikamjua Roho Mtakatifu ni nani. Na sasa sio tu kumjua Roho Mtakatifu ni nani, lakini Roho Mtakatifu ndiye aliyenipa kuwajua Baba na Mwana. Haleluya. Unaweza kuwa unamtaja Yesu lakini usimjue Yesu. Unaweza kuwa unamtaja Mungu Baba lakini usimjue Mungu Baba ni yupi. Roho Mtakatifu ndiye aliyekupa kuwajua hawa watu. Anayekupa kuwajua hawa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lakini ni mpaka uwe na ushirika nao. Mpaka uwe na ushirika na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hapo ndipo panakuwaga pagumu sana. Kwa sababu mimi Mungu alinishukia, ananiambia nimekuita uwe mtumishi wangu. Mimi nabishana, nasema hii sauti inatoka wapi? Hii sauti inatoka wapi? Mtumishi gani? Nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yaani ninakwambia ni mara nyingi sana. Mpaka ilifika alikuja kwa ukali usio wa kawaida. Kali kabisa. Alafu mimi nauliza ni nani? Nani wewe? Haleluya. Roho Mtakatifu alikuja kwa sauti ya upole sana. Akaniambia, Beatrice T, huyu ni Mungu Baba. Mandaraboshe ketela mandari ya pasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuna watu bado wanawaza, wanajiuliza hiki ni kitu gani? Kuna vitu vingi. Ndio maana kule mwanzoni nikakwambia kuna mambo mengi ambayo Yesu aliona kwamba wale wanafunzi walikuwa hawana uwezo wa kuyastahimili, lakini Roho wa Bwana aliposhuka akayaachilia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo na sisi sasa hivi tunapaswa kumng'ang'ania ili tuweze kuvijua. Sasa bado nikawa naendelea kujiuliza ni kitu gani, mambo gani haya? Lakini Roho Mtakatifu akawa ananifundisha, ananielewesha, ananielekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mungu anakuja kwa namna yake, Roho Mtakatifu ananielekeza. Naposema Mungu namaanisha Mungu Baba, maana hapa wote ni Utatu Mtakatifu nazungumza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja kwa namna ambayo unaona hapa hivi bwana anachanganyikiwa. Au sasa ananikataza, yaani nimekwambia usitafute msaada popote. Hivi umeshakutana na kitu kama hicho? Mimi mwenyewe ndio nitakusaidia. Haleluya. Kwa hiyo ibidi tu nikubaliane. Kana nisaidia. Siku moja sasa imetokea hiyo incident ya kwamba Mungu Baba ameshuka, alafu Roho Mtakatifu akazungumza, alafu siku hiyo hiyo akatokea mtumishi amekuja pale nilipokuwa. Nikamtandika maswali. Kamuuliza hiki kinakuwaje na hiki kinakuwaje na kwaje. Akaniambia ni kitu sawa kabisa, akanipa na mistari, nikamwambia okay. Hapa sasa naweza tukaendelea tukaelewana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa Mungu kuna namna ambayo anajua jinsi ya kukupeleka. Lakini hakikisha unatengeneza ushirika na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hivyo hivyo kuna wakati Yesu anashuka mpaka unajiuliza hiki ni kitu gani? Mwanzoni Yesu alikuwa akishuka, anashuka kwa hali sio ya kawaida. Yaani sio ya kawaida, yaani kwanza unaweza ukasema Mungu give me a break. Kwa sababu unasikia yani kama upasuke hii nyumba sijui ifanyeje. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu kila kuzungumza na Roho Mtakatifu anaanza sasa kukuelekeza, kukuelekeza, kukuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na mimi ninakwambia haya, mimi nilikuwa navuta bangi, nilikuwa kalevi, nilikuwa vibaya vibaya. Lakini baada ya kumkubali Yesu, kila kitu kimekaa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa haijalishi wewe uko kwenye mazingira gani, ukiamua tu kwamba nimeamua kumkubali Yesu na kuamua sasa hivi kuweka ushirika na huyu Roho Mtakatifu, you will come and testify. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuja kushuhudia. Haleluya. Haijalishi, yaani haijalishi mtu anakuonaje. Kuna namna ambayo ukijiweza, ukikaa tu ukajua huyu msaidizi yukoje, ninatakiwa kujenga naye ushirika, utajiona ni moto kweli kweli, sio wa kawaida kabisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ili umpate huyu Roho Mtakatifu unapaswa kufanya nini? Unapompokea Yesu ndipo ambapo unampokea Roho akae ndani yako.
Unapompokea Yesu ndio wakati ambao unampokea Roho Mtakatifu akae ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na hapo nataka tuelewane kabisa ya kwamba pale unapoitwa kuokoka ndipo unapookoka kwa kumaanisha, ndipo unapompokea Roho Mtakatifu akae ndani yako, akae ndani yako. Kwa hiyo ni stage ya kwanza Roho Mtakatifu kukaa na wewe. Kwa hiyo kuna stage nyingine ya wewe kujazwa ili uweze kuongozwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna ambayo kuna wengine wanakaa, yani wanampokea Roho Mtakatifu lakini bado hawajazwi. Haleluya. Lakini tu sio bado kwenye kujazwa. Kujazwa tu haitoshi. Kuna wakati inapungua, inahitajika kujazwa na kujazwa. Kujazwa Roho Mtakatifu wa kuishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hilo natamani ulielewe na uliweke kwenye akili yako ya ndani. Haleluya. Unapompokea Yesu umempokea Roho akae ndani yako. Mathayo sura ya 3 mstari wa 11 anasema, kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Nani anayekuja na kuwabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto? Huyu ni Kristo Yesu. Ina maana pale unapompokea yeye ndipo umempokea Roho Mtakatifu, umebatizwa kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio kile unachosikia ubatizo wa Roho Mtakatifu. Mwingine anajiuliza, kwa hiyo mpaka ningeenda kubatizwa ndio nabatizwa Roho Mtakatifu? Kwa kuna mwingine unaweza ukashangaa, anawaza yani kichwani mwake kwamba mpaka nibatizwe ndio nakuwa nimefanya nini? Nimempokea Roho Mtakatifu. Unapoongozwa sala ya toba, unapompokea Yesu, umempokea Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ukisoma Marko sura ya 1 mstari wa 8 inasema, mimi niliwabatiza kwa maji, bali yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa ni muhimu kuhakikisha unampokea huyu Yesu ili Roho Mtakatifu akae ndani yako. Ukiendelea kusoma mistari iko mingi, mistari iko mingi juu ya hili. Unapoendelea kusoma mbele na kusoma mbele, utaona kumbe kuna umuhimu pale ninapompokea Roho Yesu katika maisha yangu ili Roho Mtakatifu akae ndani yangu. Ndio maana mimi nikawaambia vile ambacho kilichonitokea mimi pale nilipoenda mbele kuongozwa sala ya toba. Nilipotoka mahali pale, Roho Mtakatifu pale pale, yaani pale pale akanionyesha jinsi gani tayari yuko ndani yangu, kwa sababu nikiwa kwenye ice narudi nyumbani, nikiwa Mwanza wakati huo na niko ndani ya ice narudi nyumbani, mimi tuko pale na mdada tumekaa naye, ni rafiki yangu, tulikuwa tumetoka wote kwenye gathering kama hivi, lakini mimi ndani yangu najiona niko mawinguni. Haleluya. Bado hamnielewi hapa, no? Hamnielewi. Mambo mazito haya. Raha ya kuwa na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Yaani niko tunazungumza lakini mbona hapo sasa akili yangu bado haijakaa vizuri, yaani najiuliza, hiki ni kitu gani? Mbona najiona kama niko mawinguni? Hapo mbona niko kwenye ice, yaani kumbe mwili ndio uko kwenye ice. Lakini ni tayari nimeshafika wapi? Tayari Roho wa Bwana amesha take control. Bwana Yesu asifiwe. Pale sasa nimempokea Yesu kwa kumaanisha. Niliwaambia kule zamani nilikuwa nakunywa pombe nampokea Yesu, kumbe nilikuwa simaanishi. Nilikuwa naenda tu na huu mwili, lakini nilikuwa simaanishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huo ndio ukawa ubatizo wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa unapoamua kuwa na ushirika na Roho Mtakatifu, okoka kwa kumaanisha, ili Roho akae ndani yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa haitoshi, siku ya pili kulikuwa na gathering. Nikarudi, ilikuwa ni siku ya the wives na singles.
Kipindi hiko niko kwenye maisha yale ya kule. Haleluya. Nilikuwa naishi Sogea Tuishi. Si mnaelewa Sogea Tuishi? Kuna wengine hawaelewi? Au mpo ndio maana mnajiuliza hapa? Si mnajiuliza kwa sababu mpo Sogea Tuishi hapa, yes? Bwana Yesu asifiwe sana. Sogea Tuishi, unaishi na mwanaume wakati mko nje ya agano la ndoa, hamjafunga ndoa. Unaishi na mwanamke wakati uko nje ya agano la ndoa, haujafunga ndoa. Haleluya. Niko huko kwenye mazingira hayo. Lakini ile siku nimetoka kwenye kuokoka, kamwambia jamaa, yani tulia, sasa hivi nataka kumtafuta Mungu. Kitu nilichokutana nacho sio cha kawaida. Haleluya. Nilikuwa ninapata shida kwenye maisha yangu toka utotoni, nina maumivu makali, ninaishi nina maumivu nikiwa utotoni. Yaani hali niliokuwa nayo kipindi kile, ningeshika bastola naweza nikafyatua pata tata tata kwa hali niliyokuwa nayo kipindi kile. Maumivu makali. Nazungumza hapa kuna watu wako katika situation hizo, maumivu toka utotoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Lakini sasa pale nilipoipata ile amani nikamwambia, unakumbuka wakati chuo nilikuwa nikifika kwenye situation kama hii nakwambia give me a break. Give me a break. Sasa hizi amani ninayosikia sio ya kawaida, nataka niitafute hii amani imetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho yake nikarudi nikaenda kwenye The Wives. Hapo bado akili haijachaji vizuri. Nikaenda kwenye The Wives kusikiliza, kumbe Mungu alikuwa anajua yani hapa na kutandika nundu na kuna tena na nyingine pa ili ukae vizuri. Naenda kwenye The Wives nakutana na somo kule. Kama hujakaa kwenye mimi na hamjaoana toka. Yaani nikasema aisee. Kwa hiyo ni dhambi. Hii. Yaani mimi nilikuwa sijui kama ni dhambi yani kabisa. Alafu kweli mimi nilikuwa najua zile habari za serikalini, mkishakaa miezi 6 unalisi. Wewe ni mlisi kabisa kila kitu. Yaani ndio nilikuwa najua hivi. Yaani shetani unajua anaweza kafunga koki, nati inapigiliwa pa. Mimi nawaambia ukweli, nilikuwa sijui kama nafanya dhambi kabisa. Mtumishi siku hiyo, yaani ni kama nati aling'oa nga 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 pa. Niliporudi nilimwambia jamaa, kumbe tunafanya dhambi hapa. Acha nimtafute kwanza huyu Mungu. Hii dhambi sitaki. Kwanza sasa hizi ndani mwangu nasikia amani. Alafu ngoja kwanza nimtafute Mungu. No sex. Nilimwambia hivyo. Alafu nikaanza kusugua goti tumo ndani. Naambia hamna cha kuchungulia wala nini. No sex. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nikawa nafanya maombi, napiga maombi humo ndani, napiga maombi. Ananishangaa mpaka ananuna saa nyingine, kwa ndani tunakula maombi. Tunafanya nini hivi ndani, tunaishije, tunafanyaje? Haleluya. Mpaka nikakutana na Mungu kwa ananielekeza, ananielewesha, ananiambia vitu na vitu, nikabaki na msimamo wa Mungu. Basi. Na leo niko mahali hapa na mhubiri huyo Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni maamuzi na msimamo. Ili ukae kwenye nafasi, lazima uwe na maamuzi, lazima uwe na msimamo. Kuna sehemu nzuri ambayo Yesu anataka kukupeleka. Kuna mambo mazuri ambayo Yesu amekuandalia, lakini lazima kuwe na maamuzi na msimamo. Usiangalie mazingira. Yaani usiangalie mazingira. Haleluya. Sijui tunaelewana watu wa Mungu. Usiangalie mazingira. Hichi kitu nilishawaambia hata wale tuliokuwa kwenye Grace for Singles, wale ambao walikuwa kwenye The Wives, ambao wanaishi kwenye Sogea Tuishi kama hivyo walivyokuwa nilivyokuwa naishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu sio sehemu ambayo Mungu alitaka niwepo. Kwa sababu at the end of the day Mungu mwenyewe aliniambia, Beatrice, unampotezea muda huyu kijana wa watu. Nikasema mimi ndo nampotezea muda. Yeye ndo kanifuata. Alafu mimi ndo nampotezea muda. Hii imekaaje kaaje Mungu? Kaniambia kabisa unampotezea muda huyu kijana wa watu. Alafu na wewe unajipotezea muda kwenye safari unayotakiwa kuelekea. Ninakutaka unitumikie, sikutaki uwe mahali hapa. Story inayofuata huko ilikuwa ngumu na nini, lakini nakwambia nimechomoka, niko mahali hapa namtukuza Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hiyo ni ya kwangu na ndivyo nilienda kwa staili hiyo. Sio kila mtu anaweza kwenda kwa staili hiyo. Wewe una namna yako ambayo Mungu atakutoa na ukaenda kwa staili yako. Au inawezekana Mungu amewaweka, lakini kitu kinachotakiwa ni haki, kuishi katika haki, kuishi katika kuondoka katika dhambi. Utoke katika dhambi, lazima uwe na msimamo, lazima uwe na maamuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani lazima uwe na maamuzi. Na hichi ndio kitu ambacho kinatumaliza watu wengi sana sana. Sasa mwingine yuko tu kwenye mahusiano, mahusiano tu ya kawaida, hajafikia ile sogea tuishi. Hapa anakaribia kupasuka hapa. Anakosa maamuzi, anakosa msimamo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kamuona mrembo na Mungu anamwambia wewe, huyu mrembo hakuhusu. Nimekuita huku, utakutana na wakwako huku. Lakini anaona kama hii sikio nimemsikia vizuri huyu, au sauti zitakuwa sio zenyewe hizi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanaambia huyu kijana hakuhusu. Haijalishi ni handsome sio handsome, hakuhusu. Lakini Mungu, hii ndoto itakuwa sio ya kwako, ni ya shetani. Hii ndoto mtumishi, nimeota ndoto lakini nahisi kama itakuwa sio ya Mungu, itakuwa ya shetani. Za Mungu mnaziita za shetani, za shetani ndio unataka ziwe za Mungu, kwa sababu shetani anataka ndoto nzuri nzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu analeta ndoto nzito kuzibeba. Na siku zote mawazo ya Mungu sio rahisi, lakini ndio mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio mepesi, lakini ndio safari yako. Safari yoyote iliyo nzuri sio nyepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tunawaambia, yaani sasa hivi nakwambia na niko mahali hapa kwenye nafasi yangu, sio kwamba kuko tu flat, kwamba kuna ni pazuri tu haupitii changamoto. Changamoto zipo nyingi sana, lakini unaijua kweli na unatambua kabisa hapa ndio sehemu sahihi ambayo Mungu anataka niwepo. Way forward kuna sehemu ambayo anazidi kunionyesha ni wapi. Kwa hiyo ni lazima tu nikabiliane na hili, na ndiyo sehemu ambayo lazima niteseke kwa ajili ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima nihakikishe najenga ukaribu na Roho Mtakatifu ili niweze kufika kule ninakotakiwa kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunapookoka tuhakikishe tunamaanisha wokovu wetu. Lazima uwe na msimamo, lazima uwe na maamuzi. Kaka, dada, baba, mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sasa nilipofika pale kwenye The Wives, mtumishi akawa anafundisha fundisha. Akati anafundisha anapita katikati kama hapa. Unajua zamani alikuwa anapenda kupita pita. Si mnakumbuka? Wale waliokuwa wanafuatilia. Mmemiss eti? Ndio sasa majira. Anasemaga hapa majira, yaani majira wang'ang'anie. Kuna majira. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati anafundisha anapita katikati, mimi nimekaa sehemu kama hapo. Niko ndani mle, anaelezea. Sasa wakati anafundisha anapita, ndani mwangu macho haya yamefunguliwa. Najiona niko na yeye tunatembea, nikiwa mle kwenye The Wives. Ndio kilichonipeleka sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata niko pale najiona tuko na tunatembea naye. Yeye anatembea pale katikati. Lakini mimi nimekaa, macho yangu yamefunguliwa, najiona niko naye natembea. Lakini sasa sijui ninachokiona, yani kipindi hicho sijui hata mambo ya maono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niko najiuliza, hichi ni kitu gani? Haya, mbona najiona niko na huyu? Nini hiki? Kaa nikarudi nyumbani, hata sijataka hata kuulizia wala nini. Bado sijajua kwamba kumbe kwenye ulimwengu wa roho unapomtafuta Yesu kuna namna ambayo kuna neema tofauti tofauti. Yaani kwamba kuna mwingine una macho yako yanafunguliwa unaona hivi na hivi. Mimi kipindi hicho sijui. Sasa baadaye kadri siku zinavyozidi kwenda, Mungu ananionyesha vitu, ananionyesha vitu. Kwa hiyo sasa nikaelewa kwamba kumbe ndio maana siku ile niliona vile, kumbe itakuwa ni Roho Mtakatifu. Macho yangu yalikuwa yamefunguliwa. Hapo jana yake nimefanya nini? Nimeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu asifiwe sana. Ndani ya siku hizi mbili kuna watu macho yao yatafunguliwa ya rohoni. Ndani ya siku hizi mbili, Jumamosi na kesho Jumapili, macho yanafunguliwa. Na yakifunguliwa, mkamate huyo Roho Mtakatifu, simwache. Haleluya. Na sio tu macho kufunguliwa, unaongozwa sehemu sahihi, unapelekwa sehemu sahihi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatuko hapa kwa kukutaka kukupeti peti kukuambia tu habari za go pata gari. Sehemu yako sahihi ndio kwenye gari lako. Haleluya. Sehemu yako yoyote ambayo Mungu anataka ukae ndio kuna mume wako. Sehemu yako sahihi ambayo Mungu anataka usimame kwenye nafasi yako ndio kuna mke wako. Haleluya. Ng'ang'anie Roho Mtakatifu. Shikilie Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko nauza mitumba kipindi hicho. Nawaza kitandani nimekaa, nasema siku nikinunua IC nitaacha kuwa nauzia mitumba kwenye shimo. Natembea na mtoto mgongoni. Nimebeba begi. Nauza mitumba. Sasa siku nikinunua EST siku ya kwanza, sijui hiyo siku ni lini. Hata gari sijui naendesha vipi. Natembea miguu nauza zangu mitumba. Mawazo ya Mungu sio ya mwanadamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Mungu ni wa ajabu sana. Kwa siku nakuja kushika gari, kuendesha gari, napiga injili. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauna gari, siku unakuja kushika gari, uko kwenye nafasi yako ambayo Mungu anataka kuweka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni lazima tumtafute Mungu kwa bidii. Ni lazima tumtafute Mungu kwa juhudi zote. Kwa Mungu kuna kila kitu. Utafight kutafuta kila unachoweza kwa nguvu zako. Itafika sehemu utafeli. Unafeli. Nilifilisika, mitumba ikakaa pembeni. Kila nilichokuwa nauza kikaishi. Nikaenda nikaajiriwa kwenye duka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwenye duka akafilisika, nikapigwa chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko na mtoto, tujui tunakula nini, tunaishije. Ilifika wakati tunakula ugali na maji ya chumvi. Haleluya. Na ndipo Roho wa Mungu aliponishukia sasa. Sijui niseme ni neema, kwa sababu ni Roho wa Mungu ndo alinishuhudia. Kamtafute Mungu. Sababu rafiki zangu ndo aliniambia, nenda kwenye mahubiri, nenda kwenye gathering. Kaambia nyinyi nanyi hamna hamko kwenye ndoa, ndio maana mnahangaika hangaika yani. Kipindi hicho mimi ndo naishi sogea tuishi. Haleluya. Yaani najiona ndio niko kwenye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini namshukuru Mungu amenitoa kwenye kila hali. Sasa hivi namtukuza Bwana. Huwa nawaambia kuna wakati inafika unapita kwenye changamoto, unapita kwenye maji mengi na mazito, lakini ukikumbuka Mungu alipokutoa unasema Yesu, navuta shati lako. Haleluya. Mkono wako uko wapi? Sikuachi. Sikuachi. Isiweza nifie hapa au fanya chochote, hata kama linakuja zito la namna gani, nisaidie Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa haijalishi umepita kwenye vitu vya namna gani, Mungu anakujua. Anachotaka ni ukaribu na wewe. Karibia, mkaribie sana. Na mimi huwa napenda kuambia hata vijana, Mungu anataka kukutumia ungali kijana kwa sababu una nguvu. Usisubiri mpaka mwili umeenda ndio uanze kumtafuta Mungu. Mtafute Mungu sasa hivi. Kuna mambo makubwa unayotakiwa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaki kusikia hizi malls zinahitaji majina ya kina fulani fulani. Tunataka kusikia Christian names kwenye malls. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nakwambia unaweza. Haijalishi hata kama ni wewe unajiona sasa hivi hali yako ni ajabu ajabu, unaweza. Yeye aliweza, alitoka kwenye maisha ya ajabu na akaweza kufungua. Wewe ni nani huko ndani ya Kristo Yesu ushindwe? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa ni namna yako wewe mwenyewe unavyojiweka.
Mungu ameweka vitu vizito ndani yetu. Mungu ameweka mambo makubwa ambayo yanapaswa kudhihirika, lakini hatuna ushirika na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuna siku nimekaa usiku tumelala, nashangaa naanza kuongea lugha ambazo sijawahi kuzijua. Nikisema lugha simaanishi kunena kwa lugha. Hiyo lugha yenyewe ya kunena hiyo ipo. Yenyewe ilikuja na Roho Mtakatifu toka mwanzo wakati naokoka. Lugha kutoka kwenye mataifa mbalimbali sizijui. Nakaa najiuliza naongea lugha gani hizi? Alafu baadaye Roho Mtakatifu ananiambia hii ni taifa fulani, hii ni taifa fulani. Mengine mataifa siyajui kabisa. Naenda kuGoogle lipo hilo taifa. Huyo ndio Yesu. Haya ndio yaliyofichika yanayofichiriwa. Rebosha kataramanda rabosha. Tunapataje kuyajua kama hatuna ushirika na Roho Mtakatifu? Tunayajuaje? Tungeyajuaje? Ni mpaka tuwe na ushirika na Roho wa Bwana. Ni mpaka tuamue kuyakata maisha yetu ya zamani na kuamua kumshikilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na hivi sio vitu vya wateule tu. Sio vitu vya kwamba watu fulani ndio wanapata kuona mambo fulani. Ukiamua kumtafuta Bwana kulingana na nafasi yako atakuonyesha mambo makubwa na utashangaa. Haleluya. Jenga ushirika na Roho Mtakatifu. Shirikiana naye, ndio msaidizi. Msaidizi unashindwaje kushirikiana naye? Mnazungumza na nani? Wewe usiku ukifika, baby, baby, you know today I wanna get pizza, pizza in what? Pizza in shock, small shock. Oh, soda. Yaani Kiingereza cha kubabia babia hivyo hivyo. Umeshindwa kwenda kuongea na Roho Mtakatifu akufundishe Kiingereza vizuri huko. Roho Mtakatifu mtaalamu wa lugha zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeng'ang'ana kubabia babia Kiingereza na baby, alafu anakuambia, oh, you know today let's get just chips to Amisi. Chips, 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 somewhere there to nani nani pale. Go and take chips, chips. Uko unataka pizza, tunaletewa chips. Ungeenda kukaa na Roho Mtakatifu akakuonyesha yale mambo mazuri ya sirini ambayo uko huyo juu. Vitu vizuri vya rohoni. Yale mambo yaliyofichika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Sio kwamba unazuiliwa kuongea na baby. Lakini wewe maisha yako nafsi baby imejaa, yani nafsi yako imejaa baby all the time baby. Unapataje ushirika na Roho Mtakatifu? Wakati gani? Anakuongozaje? Kwa sababu ndiye anayetakiwa kuongoza. Sasa una baby, I want to go somewhere, yani baby ndo akuongoze. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapaswa kubadilika Wakristo. Tunapaswa kufanya nini? Kubadilika Wakristo. Ni lazima tujenge ushirika na Roho Mtakatifu. Sasa kabla Roho Mtakatifu hajaachiliwa kwa kila mtu, Mungu alitaka kuondoa uchafu na vinyago vya watu kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla Roho Mtakatifu hajaachiliwa kwa kila mtu, ni lazima ule uchafu ulio ndani utoke, ili Roho Mtakatifu aingie sehemu safi, aingie kwenye mahekalu yake yaliyo masafi. Mwili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekalu la Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapoingia kwenye hekalu lake anataka alifanyie kazi, yeye ndio apange hiki kinakaa wapi, hiki kinaenda wapi, hiki kinafanya kazi wapi, hichi kinataka kiende wapi. Lakini hili hekalu limekaje kaje? Ni lazima liwe safi. Kama Yesu alipofika pale kwenye hekalu akavuruga vuruga, anasema kwa nini unachezea kwenye hekalu la Bwana? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hekalu la Roho Mtakatifu linapaswa kuwa safi. Ndio maana inakwambia unapaswa kuhakikisha mwili wako, utu wako wa ndani, mwili, nafsi na roho vinatakasika mara kwa mara, ili Roho Mtakatifu aweze kufanya kazi na wewe wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa siku ya leo tutahakikisha vile vinyago vyote, uchafu wote ambao uko ndani yetu unatoka. Haleluya. Siku ya leo tutadili na toba kwa Kumaanisha kweli kweli. Toba ya nafsi, toba ya roho na toba ya mwili. Tunafanya toba kama hatujawahi kufanya. Tunahakikisha hakuna hata chembe chembe inayobaki, ili Roho Mtakatifu anapojazwa ndani yako aingie sehemu safi na ajae na kufurika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Na hili ni kitu ambacho unatakiwa kukijua mara kwa mara. Hata wakati unaporudi, unapofanya kitu, unapoona hakijaenda sawa, rudi magotini kwa toba, ili muendelee kuwa vizuri na Roho, na ushirika na Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haimaanishi kila siku wewe ni mtu wa kufanya mambo mabaya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiepushe, kaa mbali na dhambi. Jenga ushirika wa karibu na Roho Mtakatifu. Ndio maana anasema kabla Roho Mtakatifu hajaachiliwa kwa kila mtu, Mungu anataka kuondoa uchafu na vinyago vya watu, kwa vitu ambavyo vimejaa ndani viweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa kuna mambo mengi ambayo yamejaa ndani ya watu. Kuna machuki yamo ndani, kuna wivu, hasira, vinyongo, uzinzi, maspirits mengi mengi yamejaa. Haya ndio yanatakiwa kufanya nini? Lazima yatoke ili Roho Mtakatifu aweze kuachiliwa ndani yetu, aweze kujaa kwa wingi ndani yetu. Kwa hiyo leo, siku ya leo tunafanya toba ya kina. Tunamaanisha tunapoenda kufanya toba, ili Roho Mtakatifu anapoachiliwa kwetu aweze kujaa kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kesho tutajazwa Roho Mtakatifu. Siku ya leo tunataka tufanye toba. Huwezi ukaingia kujazwa Roho Mtakatifu wakati hauko msafi. Haleluya. Waefeso sura ya 4 mstari wa 22. Anasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Ukiendelea mstari wa 3 unasema na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Mfanywe wapya katika roho ya nia zenu. Ukiendelea mstari wa 24 unasema mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Haleluya. Anasema mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Kwa hiyo ni lazima maisha ya kale yaweze kutupwa pembeni ili tuweze kuvaa utu upya na Roho Mtakatifu aweze kujaa na kuingia ndani yetu na kufanya kazi na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Ni lazima kuna mambo ambayo tunapaswa kuondokana nayo, mambo ya mwilini. Matendo yale ya mwilini lazima tuhakikishe yanakufa na tunavaa utu upya ndani yetu. Na ndio maana nikawaambia mwanzoni, ni lazima ifike hatua uwe na maamuzi na msimamo. Usiwe mtu wa kwenda nyuma na kurudi mbele. Yaani ni lazima ifike hatua uwe na msimamo kama ambavyo unakuwa na msimamo kwenye kazi yako, kama unavyokuwa na msimamo kwenye mambo mengine. Na mambo ya Mungu ndio unatakiwa kuwa na msimamo nayo tena, yaani ndio yanatakiwa ya kwanza, kwa sababu ndio maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio watu wanakuambia, yaani we usinichezee kwenye biashara yangu, sitaki ujinga. Kwenye kazi yangu, yaani usiniingilie kwenye kazi yangu. Yaani ana msimamo kwenye mambo yake hayo. Na inawezekana sio sehemu ambayo Mungu ametaka awepo, lakini ana msimamo kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye mambo ya Mungu hivyo hivyo, sitaki ujinga. Unasema nini? Uzinzi, sitaki ujinga. Kaa mbali na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo hayo mambo siyataki kabisa kuyasikia. Lazima uwe na maamuzi. Lazima uwe na msimamo. Wadada, usifike tu kusema unajua sisi yani kama Eva tu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yaani ndani ya moyo wangu, yaani nilikuwa sitaki kabisa. Lakini sasa sijui yule jamaa ana spirit ndani yake. Yaani nimejikuta tayari. Haitakiwi kuwa hivyo, pambana. Haleluya. Pambana, hata kama na spirit ndani yako wewe pambana. Kama umeshajua na spirit, pambana kwenye ulimwengu wa roho. Wakaka hivyo hivyo. Usiseme unajua, yaani sisi wakaka kama sumaku. Yaani unaweza ukapita ukashangaa umeguswa imenata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapana. Pambana. Tena wakaka ndio wanasema yaani sisi sijui yaani tuliumbwa yaani ni kazi mpaka ije fika siku ya ndoa. Hapo hata ieleweki hiyo siku ya ndoa itafika lini? Hao watu wenyewe wanakuambia subiri subiri kwanza, bado nafanya maombi. Bado nafanya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni lazima uwe na msimamo, lazima uwe na maamuzi mkaka. Fanya maamuzi yaliyo sahihi mbele za Bwana. Vitu vingine vitakuja kwa wakati wake. Mambo mazuri ya Mungu yanakuja kwa wakati wake. Mungu anafanya kazi na wale wampendao kuwapatia mema. Haleluya. Unampenda Mungu, anafanya kazi na wewe. Kama umpendi Mungu, afanye kazi na wewe. Na unayakosa mema. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Matendo ya Mitume sura 10 mstari wa 43 unasema, huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila mwaminiye atapata ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ni Kristo Yesu. Na kwamba huyo manabii wote humshuhudia ya kwamba kwa jina lake kila amwaminie atapata ondoleo la dhambi. Kwa pale unapookoka na kumwamini Kristo Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Mungu anakutoa kwenye dhambi. Haleluya. Kwa hiyo wale ambao hawajaokoka, tunapoenda kuita mtu ambaye hajaokoka siku ya leo, hakikisha unakimbia mahali hapa ili uondolewe ile dhambi yako, uvae utu upya, uondokane na maisha ya zamani. Lakini kama umeokoka leo, tunaenda kufanya maombi ya toba ya kina juu ya nafsi zetu, roho zetu, miili yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuna watu ambao wamekuwa na chuki na watu miaka na miaka, hampendani. Watu wamekuwa na hasira na watu, watu wamekuwa na vinyongo na watu. Hauwezi kufanya ibada kama uko na hali ya namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuna kitu ambacho Mungu alinifundisha. Alifundisha ya kwamba mtu yoyote ambaye ana kitu ndani yake au vitu ndani yake vikubwa, niseme labda, ni lazima achukiwe. Haleluya. Na chuki haisababishwi na mtu yoyote. Hii chuki ni Yesu mwenyewe anaweza akaipanda kwa mtu ili wewe uvuke. Robosha katara manda rabosha. Sijui umenielewa. Haleluya. Yaani mpaka uvuke ndio anasema sasa hapa umenawa ili umetoka, tunaacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu mwenye mambo mazito na makubwa asiyechukiwa, na yupo mwanadamu asiyechukiwa. Yaani chuki zinapokuja lazima ukubaliane nazo. Kuchukiwa ni kawaida. Usitafute kupendwa kwenye maisha yako. Wewe unatafuta kupendwa tu, kupendwa tu, kupendwa tu, hautaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Kuna mstari ule unasema ngapi? Marko 13 mstari wa 13. Anasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kusaburi hata mwisho ndiye atakayeokoka. Haleluya. Anasema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Hajasema kwamba mtachukiwa na baadhi ya watu. Amesema nanyi mtakuwa mkichukiwa na watu wote. Aise, mtakuwa mkichukiwa na nani? Kwa ajili ya nani?
Kwa ajili ya jina langu, lakini mwenye kusaburi hata mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa zipo chuki ambazo zinaachiliwa kwa ajili ya jina la Kristo Yesu, lazima uvumilie uweze kuvuka. Usianze kutafuta upendo, hizo chuki zimeachiliwa, upambane uvuke kwenye hilo eneo kwa ajili ya Kristo Yesu. Haleluya. Na hapo ndipo utakapo okoka. Yaani hapo ndio unavuka. Pasipo kuweza kuvuka hapo, ina maana hujaokoka na utaendelea kutafuta upendo, na upendo hautaukosa, hautaupata. Haleluya. Na watumishi wa Mungu, kuna watumishi wa Mungu mahali hapo. Haleluya. Kitu kikubwa na kizito hichi unapaswa kujifunza kwenye maisha yako. Chuki lazima ije kulingana na nafasi ulionayo, kulingana na position ulionayo. Haleluya. Usirudishe chuki, zaidi mpende anayekuchukia, zaidi muombee anayekuchukia. Hapo ndio utavuka na kusonga mbele. Mandaraboshe ketena mandarabosa. Bado kuna watu wenye hasira hapa hawajanielewa. Haleluya. Nasema kama unataka kuokoka, ni lazima umpende anayekuchukia. Ni lazima umuombee anayekuchukia. Repasa kato. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa kwenye hicho kipindi wakati fulani. Nasema inakuwaje kuwaje, yani inakuwaje? Mungu, yani inakuwaje unachukiwa kiasi hichi? Si ni bora uishi maisha tu ya kawaida sasa kama ndio hivyo. Yaani natumika na kutumikia alafu nachukiwa chukiwa hivi maana yake nini? Repasa kataramanda rabosa. Yesu alinifundisha kitu kizito, alafu nikaingia kwenye maombi. Magotini, nipiga maombi. Fanya maombi kabla Mungu nataka nijue hapa inakaje kaje, mambo yanaendaje njaje. Kama mimi nimekosa, naingia kwenye maombi yangu ya toba. Fanya jambo, I said, nilifanya maombi ya toba kwa siku moja tu. Kuna kitu kiling'oka hapa kizito pa. Nikashangaa. Alafu ikafunguliwa kitu kikubwa pa. Nikashangaa napata upendo kwa watu niliokuwa na, yani naona huyu anielewe huyu. Mimi lakini anachukia mimi nakatana kabisa. Nafanya vitu sahihi kwake. Haleluya. Kitu kizito kilitoka hapa. Nikasema Yesu wa God. Jesus your Lord. Hichi kitu kimeweza kutoka. Yaani nilikuwa nimeshasema Mungu, hivi unioni? Hichi kitu kinatokaje hapa? Kinakaje kaje? Ndio maana nakwambia leo tunafanya maombi ya toba. Haleluya. Maanisha. Kuna mambo ambayo Mungu atafanya kwako kuliko kawaida. Alafu sasa achana na kuchukia watu kwenye maisha yako. Mtu hata akuchukia kwa namna gani, mpende. Mpende. Yaani hata kama anakuja kwa seli gani, love her. Unashindwa, muombe Mungu. Muombe Mungu. Alafu usijihesabie haki. Ukirudi kuomba mwambie Mungu, nimeshindwa. Naomba unisamehe, nimeshindwa, naomba unisamehe Baba, nisaidie, nisaidie. Natamani moyo wangu. Sijui kuna jambo gani hapa, nisaidie. Remasa katora manda rabosa. Maanisha kuna kitu kitatolewa kuliko kawaida. Alafu utashangaa. Unakutana na mtu yaani moyoni ulikuwa unaona kabisa huyu tungekutana naye. Yaani labda hata kingetokea cha kutokea. Lakini hali Mungu ameisawazisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndio Yesu. Huyu ndio Mungu tunayemhitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatudili na vitu mwilini. Tunadili na vitu rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunadili na mambo ya ndani ili kuhakikisha mtu wetu wa nje anafanya kazi vizuri. Dili na mtu wako wa ndani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Tumishi, karibu.
Ongeza makofi, ni ya Yesu mwenyewe. Amen, amen. Somo zuri sana la Roho Mtakatifu.
Somo la Roho Mtakatifu huwezi kumaliza kulifundisha. Hata hapa najua mtumishi amejibana sana sana. Haliishi. Roho Mtakatifu ndiye unayemhitaji kwenye maisha yako, yeye peke yake. Kama alivyofundisha hapa, anafunua mambo yaliyojificha gizani, anafunua mambo yaliyoko mbele ambayo hata huyajui, anafunua mambo ya nyuma ambayo usingekaa uyajue. Roho Mtakatifu, tukisema tuzungumze habari zake hapa sisi kama mashuhuda hatutamaliza. Lakini cha kuambia ni kwamba unamhitaji huyu Roho Mtakatifu. Bila hivyo hakuna namna unaweza kuenenda. Amen. Haleluya. Tukiongea kwa habari ya Roho Mtakatifu, jana tu, yaani usiku wa leo, ametoka kutukumbusha Roho Mtakatifu. Tulishatangaza kwa habari ya njaa. Wangapi waliona ili tangazo la njaa inayokuja? Kuna wengine bado hawajaona. Tulitangaza kwamba kuna njaa inakuja kubwa sana. Kwa hiyo watu msevu vyakula, watu msevu mahindi, save kile unachoweza, mahindi, mpunga, save mafuta, save. Jana tu ametoka kutukumbusha habari ya njaa. Roho Mtakatifu anatuambia sisi, endeleeni, bado hamjafika kiwango. Maana sisi tulivyopewa agizo tukaliachia na sisi tukaanza kusave, lakini anatuambia bado, yaani hicho mlichosave hakitoshi, endeleeni, kawaambieni na wengine, hiyo njaa kuna watu wengi sana watakufa. Amen. Unajua tunaweza tukawa tunazungumza hapa afu unaona kitu cha kawaida, isibaki kusema walisema, na ndivyo watu walivyo. Jamani, mlisema. Mnabakia kuscreenshot ile tangazo, jamani, mlisema. Mungu anapoachilia, Roho Mtakatifu anapofunua mambo yanayokuja, anataka uact. Kuna njaa inakuja. Kama bado hujaanza kusave chakula, anza. Anza taratibu, muombe Roho Mtakatifu akuongoze. Hii njaa inaondoka na watu wengi sana. Tulipotangaza wengine walisema kwa nini tusiombe tu Mungu aiondoe? Kuna vitu lazima vitokee. Kuna vitu ni lazima vitokee. Yaani hata uombeje ni lazima vitokee kwa sababu vimeandikwa vitokee. Mungu mwenyewe ana sababu. Lakini mambo yaliyo sirini anawafunulia. Roho Mtakatifu anawafunulia watu na linakufikia wewe kwa sababu anakupenda. Lakini tungejuaje hizi habari za njaa bila Roho Mtakatifu? Tungejuaje? Ni kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni wokovu. Mtumishi amefundisha hapa neno. Kama unajua kabisa mimi nilikuwa nimeokoka mwilini, leo tukiita watu wa kuokoka, rudi tena hapa. Hakikisha unaokoka ndani. Ule utu wako wa ndani ndio unaokoka. Kwa kumaanisha kabisa, Mungu leo nimekuja. Kule nyuma kote nilikuwa najiona nimeokoka, kumbe mimi bado. Kwa sababu haiwezekani kwamba umeokoka lakini bado unafanya uzinzi. Uliokoka mwili. Haiwezekani umeokoka lakini wewe bado ni muongo. Mwili wako ndio uliokoka. Haiwezekani uliokoka lakini wewe bado una wivu. Mwili ndio uliokoka. Kwa hiyo leo njoo okoke na utu wa ndani. Hizi siku mbili ni siku za tofauti sana. Hakikisha unafungua moyo wako kupokea kile kilichoandaliwa kwako. Leo tutaomba maombi ya toba. Hatua ya kwanza, njoo uokoke hapa. Huu shuhuda anaosema mtumishi ameusummarize kilichomtokea baada ya kuokoka, na ndipo alipoanza kumuona Mungu. Okoka kwanza, alafu acha Roho Mtakatifu aingie ndani yako, jazwa. Alafu tunapoenda kuingia kutubu, tunatubu, alafu kesho tunajazwa nguvu za Roho Mtakatifu.
Kama ulikuwa umeokoka mwili, leo unataka kuokoka ndani, kimbia hapa mbele. Sio swala la kujiuliza. Sio swala la kujiuliza mara mbili. Kuna saa natamani ningekuwa nimekaa huko. Kama unajua nguvu iliyoko mahali hapa na anayekuita hapa mbele ni nani, watoto wawekeni huko mbele kabisa. Kimbia hapa mbele, njoo utengeneze na Yesu. Natamani ukifika mbele usituangalie. Yaani wewe moyo wako ukianza kuachia mbele za Mungu, funga macho yako. Kuna kitu utaanza kukisikia. Funga macho yako, nyosha mikono yako juu, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Oh Jesus, fungua moyo wako, fungua. Yes, yes, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Jesus, mwambie Yesu, leo nimekuja kwa upya. Leo nimeleta utu wangu wa ndani. Mwambie Yesu, nimeleta utu wangu wa ndani. Oh Jesus. Yes. Hebu fika, fika ninapotaka ufike. Kuna mahali nataka ufike. Kuna mahali nataka ufike. Kuna mahali nataka ufike. Jiachie mbele za Bwana. Fungua moyo wako, mwambie mimi Yesu nimekuja. Nimeleta utu wa ndani. Nimeleta utu wa ndani. Utu ule uliopulizia pumzi ya uhai. Ndio mimi nimekuja hapa, sio mwili. Hebu tafakari. Mwambie, mwambie Yesu, mwambie Yesu, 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 Yesu. Ndio huyo anapita, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo, ndio huyo. Pita kwenye osa.
Robo
Jina la Yesu.
Jesus.
Yes, yes, yes.
Jesus.
Tunawatoa kwenye vifungo. Kila kifungo kinachowashikilia.
Robosa.
Kuanzia utoto mpaka ujana.
Robosa.
Macho yao achia.
Lepa.
Achia macho yao.
Lepa.
Achia macho yao. Achia macho yao. Achia macho yao. Achia. Achia macho yao. Achia macho yao. Achia macho yao. Achia. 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 Kwa jina la Yesu. Achia. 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 Miguu yao. Achia. Miguu toka. Miguu chomoka. Miguu yao. Miguu yao. Chomoka. Tunakata hiyo minyororo.
Jesus.
Minyororo.
Robosa.
Tunaachilia malaika. Malaika.
Yes.
Malaika wenye panga.
Yes.
Malaika wenye panga.
Yes.
Kata hiyo minyororo. Kata hiyo minyororo. Kata hiyo minyororo. Kwenye miguu yao. Kwenye miguu yao. Kwenye miguu yao. Minyororo katika. Minyororo katika. Tunawatoa. Tunawatoa. Kimbia. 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 Kwa jina la Yesu.
Jesus. Mandelebosa kalabose. Yeterebosa. Ikiki. Indelebosha kelemando.
Yes, Lord.
Jesus.
Yes, Lord. Asante. Thank you, Jesus. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante Bwana. Thank you, Father. Nyosha mikono yako juu. Usifungue macho wala utoke Bwana. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono yako juu. Fungua moyo wako. Jesus. Nyosha mikono yako juu.
Kila mmoja, kila mmoja, jiachie mbele za Bwana. Kila mmoja.
Walio chini kama wanajiweza, mnaweza kuwanyanyua juu. Kama wajiwezi, pelekeni kwenye hema la maombi, alafu nitaongoza sala ya toba. Amina.
Haya, nyosha mikono yako juu, kila mmoja fungua macho yako. Rose, unaweza kusogea tafadhali. Nyosha mikono yako, funga macho yako, alafu sema hii sala kutoka ndani ya moyo wako wakati huu tena. Funga macho, nyosha mikono. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba unipokee. Ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Ninakiri leo kwa kinywa changu kuwa wewe ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na ninaamini kutoka ndani ya moyo wangu kwamba ulikufa msalabani kwa ajili yangu mimi mwenye dhambi. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nisaidie Yesu, dhambi isinishinde, dhambi isinishinde, dhambi isinishinde, shetani asinishinde, ni urithi uzima wa milele. Nimeokoka leo, ya kale yamepita, sasa yamekuwa mapya. Mimi ni kiumbe kipya ndani ya Yesu, katika jina la Yesu. Nimeokoka leo, nimeokoka leo, nimeokoka leo. Endelea kunyosha mikono yako, tulia uweponi mwa Bwana. Jipigie makofi ya ushindi. Umeokoka leo, wewe ni kiumbe kipya ndani ya Yesu. Hongera kwa ushindi. Furahi katika Bwana. Amen. Haleluya. Mungu akubariki sana. Wahudumu, fanya haraka hilo zoezi. Kuna wahudumu wanaachilia kadi pamoja na kitabu. Hicho kitabu kitakuelekeza ni nini kimetokea leo baada ya kuokoka, na hiyo kadi tuandikie jina lako na namba ya simu, alafu ikusanye kwa mhudumu ili tuendelee kukufuatilia. Mungu akubariki sana. Unaweza ukarudi ukaendelea kujaza kwenye kiti, lakini hakikisha unairudisha. Kuna kitu kikubwa sana kimefanyika kwako leo. Hongera kwa ushindi.
Mataifa yote
Yes, ndio Baba.
yanakufahamu.